Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kukutana kwa zote ya mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Kevin mpenzi wa Hamisa Mobetto. Juma Lokole bana amekuja kutoa siri ambayo sisi tulikuwa tuifahamu juu ya huyu mwanaume wa Hamisa Mobetto. Mwanzoni kabisa huyu mwanaume alipofika airport aliweza kufanywa interview akasema kwamba jamani, aliulizwa kwamba wewe ndo mara ya kwanza kuja Tanzania, akasema yes of course, ndo mara ya kwanza kabisa nakanyaga katika ardhi ya Tanzania. Maana yake alikuwa hajawahi kuja Tanzania, lakini amekuja kwa sababu ya mapenzi ya Hamisa Mobetto, kwa sababu anampenda Hamisa, ameamua kufunga safari na kuja Tanzania. Sasa na watu wengi wakaamini kwamba mwanamke ambaye kutokea Tanzania ndo mwanamke wa kwanza kabisa kudate na huyu yani Hamisa Mobetto ndo mwanamke wa Kitanzania wa kwanza kudate na Kevin. Lakini Juma Lokole amekuja na siri hapa, taarifa mpya kabisa ambayo inamhusu Kevin pamoja na mwanamke mmoja ambaye anaitwa jina lake anaitwa Lavi. Huyu mwanamke ni kutokea Tanzania. Mwanamke huyu amewahi kudate na huyu Kevin. Je, walikutana wapi? Juma Lokole amebidi apewe taarifa za ndani kabisa za kina, na huyu huenda ni mwanamke mwenyewe ambaye anaitwa huyu Lavi ndio amemwambia Juma Lokole kwamba huyu mwanaume amesha kudate naye, ni kwa nini kwenye mahusiano. Sasa na Juma Lokole amekuja kutoa siri na kusema kwamba jamani, muulizeni shemeji yenu anamjua dada anaitwa Ravi. Muulizeni shemeji yenu anamjua dada anaitwa Ravi. Akasema kwamba nilitaka kushangaa asijue Tanzania. Afa akacheka. Sasa kesho mnikumbushe niwape fusho la shemeji yenu, niwape umbea wa shemeji yenu, wale wote ambao mnajisifu mmepata shemeji. Tena kwa upana kabisa, ushoga huu jamani, kumbe shemeji yenu alikuwa analelewa na Ravi. Ngojeni namalizia kupata umbea vizuri, alafu nitarudi rasmi. Kwa hiyo manake anasema kwamba Ravi mnamjua, Ravi mnamjua. Kama vipi muulizeni shemeji yenu kwamba je, unamjua Ravi? Na akasema kwamba jamani, ushoga jamani, ni hatari kweli kweli. Kumbe shemeji yenu alikuwa analelewa na Ravi, manake inaonekana pesa pia mwamba hana. Unajua mwanamume ikifikia hatua ya kulelewa, manake akawa analelewa na mwanamke, basi ujue kiuchumi tu kwanza anakuwa hajiwezi. Mkishaona mwanamume yupo chini ya mwanamke anakuwa anapewa pesa anafanya nini, manake yeye mwenyewe pesa zake anakuwa si za kutosha. Huyu akaja mwambia kwamba Juma Lokole, mkishaonaga Hamisa anapendwa mnatunga kila kitu, utasikia Hamisa kazaa na Aristote. Tulizeni mambo yenu ya kijinga, harusi tunayo. Mkimwonaga Hamisa ana enjoy mnakuja na stori zenu za kijinga. Wasema shemeji danga la watu huko China. Wasema kwamba kweli wanatafuta kila chuki ili mradi tu Hamisa aonekane hana lolote. Yaani halali usiku kucha kuhangaika kutafuta cha kumharibia Hamisa, ila ndo basi tena kesha wacha mbali sana. Mtateseka mno, mtaongea yote, lakini ukweli ni kwamba Hamisa yuko international, yuko level zingine tena. Juma anateseka sana. Yaani we Juma ukionaga tu Hamisa akapata mtu wa kuishi naye, mtu ambaye anapendana naye, mnafanya juu chini kumharibu tu ili aonekane Hamisa si chochote. Kwa nini msimwache mtu akaishi maisha yake? Nyie kucha kutwa mnataka kuona watu wote ambao mlikuwa mnadate nao hawana maisha, wanateseka, ndio furaha yenu. Jamani, hemu acheni Hamisa basi aishi maisha yake. Wasema na Simba, mkiona Simba anapenda mnaendelea kujipaka mikongo. Kwa kweli au tumuulize wifi Zuchu anamjua Tanasha, maana hamna jipya chini ya jua, waache wivu. Wasema kwamba hapo Simba kaingiaje, mbona profile yako kama mtu kavaa mavazi ya msomi, ila comment ya muza. Wasema kwamba wewe Choko mara ngapi huwa unatukana Zuchu, endelea kujipaka mikorogo umbwa wewe, huwa unajifanya hapo na komenti zako za ujinga kuchekesha machoko wenzako. Hamisa inakuuma bati kwa Zuchu kila siku ni kumtukana. Wasema kwamba harusi ya huyu Hushpuppi tuko pale tumekaa, hakuna harusi wala nini. Huyu mwanaume ni tapeli tu, na mwanaume anatafuta umaarufu kwa Hamisa Mobetto. Sikia jamani. Wanasema kwamba anashangaa kwa nini hawapendi kumuona Hamisa ana furaha, yaani wanaumia kweli kweli. Juma Lokole na familia nzima sasa hivi imepaniki.
Kumuona Hamisa yuko na furaha sana. Jamani, mimi kwa kweli nasemaje, Mungu amsaidie Hamisa aweze kuolewa na huyu mwanaume, maana walimcheka sana, walimdharau, wakamuona hana lolote, hana mbele wala nyuma. Ila Mungu kumbukeni, atokee kijijini kwenu Juma Lokole. Trust me, huyu mwanamke ataolewa na atafunga ndoa tena soon, mambo yatakuwa mazuri. Wasema wacha Ravi hata awe nani, kwa sasa tupo naye na tunatamba naye, hata mfukue makaburi hayatuhusu. Sisi hatuumii kwa lolote. Hakuna asiyekuwa na ex hapa duniani. Mla leo, mla jana kaharisha. Wasema Juma, ili mradi tu mwaribie mwenzio ndoa yake. Mwenzako mbona umeshindwa kumvunja mahusiano ya Vanessa? Mungu akisema kwamba atambariki mtu na kweli humbariki. Nyie ongeeni yote, lakini ukweli ni kwamba bado hamtaweza kumwangusha. Wasema laiti angelikuwa malaika mgawa riziki, sidhani kama Hamisa angekuwa na hai kwa jinsi ambavyo hampendi. Hampendi maendeleo yake. Kaka ana gundu la kinyasa huyu. Yaani mwanamke akipata mwanaume tu stori zinakuwa ni nyingi, mara mwanamke ni mdangaji. Wasema kwamba sure I don't deal with fekelo. Tafuta followers kwanza ndio tushone vijola imekuuma. Mbona asema mbona bwana wa Esma, mbona bwana wa Esma hamsemi? Hao kina Diamond wana mabaya mangapi hamuyasemi? Ila Hamisa ndo mnaona ni mtu wa kumwangushia mizigo yote, mambo yote ya kipuzi ya kijinga mnamwangushia yeye. Juma Lokole sio vizuri, kumbukeni huyu ni mwanamke na anapambana kwa ajili ya kupata furaha yake. Ila nyie sasa mnataka kutengeneza stories za kumharibia maisha huyu dada, sio vizuri, sipendi wala sijapendezwa kabisa. Wasema right angelikuwa malaika mgawa riziki, kiukweli nyie watu msinge mpa chochote Hamisa Mobetto. Inaonekana mna chuki, mna wivu sana, mnamdhalilisha mwenzenu, kucha kutwa kumnanga kwenye mtandao. Kwani nyie mnafaidika nini hasa? Jamani, mkimwacha akaishi maisha yake mnapungukiwa nini? Kwa mfano Hamisa kaja hajawakosea chochote, Hamisa yupo fresh tu. Wasa mbona kama mbona kina Esma wanafanya mambo ya kijinga sana, lakini bado hamna sehemu ambapo huwa mnazungumzia vibaya. Mwacheni Hamisa aishi maisha yake. Hiyo sio vizuri jamani, Juma Lokole. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii na 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again.